Na kwenye biashara, wafanyikazi wa sekta ya jua kali wanapata nafasi za ajira katika sekta ya ujenzi, hususan kwenye miradi ya serikali ya nyumba za gharama nafuu. Mpango huo ulioanzishwa na kampuni ya 20X Entrepreneur unanuia kuwaunganisha watu wanaotafuta ajira, watengenezaji bidhaa pamoja na wauzaji wa vifaa vya ujenzi na wastawishaji nyumba, hususan wale wanaohusika na miradi hiyo ya serikali. Taarifa hii na nyingine ni kwenye kitengo chetu cha Kapu la Biashara.
Kampuni ya 20X Entrepreneur imezindua mradi unaopewa jina Chanuka Jipange na Opportunities, unaolenga kuboresha maisha kupitia ushirikiano na uwezeshaji wa kiuchumi. Kufikia sasa, kampuni hiyo imeandaa vikao katika kaunti za Embu, Nakuru na Machakos, ambapo wafanyikazi wa sekta ya jua kali walihamasishwa kuhusu mbinu za kutumia fursa zinazochipuza kwenye miradi ya serikali ya nyumba za gharama nafuu ili kujiinua kiuchumi. Kikao sawia kiliandaliwa katika kaunti ya Kwale ambapo washiriki 250 walielimishwa jinsi wanavyoweza kufaidika kwenye miradi inayoendelea ya mpango huo wa serikali katika maeneo ya Matuga na Diani ambapo ujenzi wa nyumba 1,400 unaendelea.
Inatufaidi sababu ni kama ni kitu ambayo inatufungua akili kwa upande wa biashara lakini kwa masikitiko ni kwamba vijana wengi kwa hapa Kwale bado hawajapata elimu hii ya biashara.
Kwingineko, wastawishaji wamehimizwa kupata huduma kutoka kwa wahandisi walioorodheshwa kwenye tovuti ya bodi ya wahandisi humu nchini pekee. Katibu katika idara ya barabara Joseph Mbogwa amesema tovuti hiyo ni sehemu ya marekebisho yanayonuiwa kuhakikisha Kenya inafikia viwango vya ujenzi vilivyoratibishwa kwenye azimio la Washington.
Our engineers are well trained, and EBK now raises in terms of its status. More discipline will also be expected from the accredited engineers within our subsector.
Mwishowe, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Onsite ICF Steve Ross anatoa wito wa kupunguzwa kwa ushuru unaotozwa katika sekta ya ujenzi ili kuziba nakisi ya nyumba iliyopo.
The technology itself with the foam providing insulation, that is a more climate resilient product. Reinforced with rebar and cement, it's very strong. Kenya, you're fortunate not to have weather disasters, although floods, right? I mean, this is a durable, permanent house.
Ross anahimiza matumizi ya teknolojia ya kisasa ili kuimarisha sekta hiyo. Wairimu Njenga, Darubini.